Kutoka chumba chetu cha habari tunaarifiwa kwamba Rwanda imesema kwamba ina ushahidi wa mpango wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufanya shambulizi dhidi yake na kukanusha kwamba ilikuwa ikichochea mgogoro ndani ya mpaka wa nchi hiyo jirani yake. Kigali na Kinshasa zimekuwa zikilaumiana kwa kuzuka upya kwa mapigano na vilevile ukosefu wa utulivu mashariki mwa Kongo, ambapo waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wameuteka mji mkuu wa eneo hilo wa Goma na kusonga mbele katika maeneo zaidi, huku mamia wakiuawa na maelfu kufurushwa makwao. Tunapinga vikali shutuma za DRC dhidi ya Rwanda kwa kuhusika katika kusababisha ukosefu wa utulivu mashariki mwa Kongo. Mwakilishi wa Rwanda katika Umoja wa Mataifa mjini Geneva, Uswizi, James Ngango ameambia mkutano wa dharura wa Baraza la Haki za Binadamu. Kilicho wazi hata hivyo ni tishio kwa Rwanda, tishio linalosababishwa na hali inayoendelea hivi sasa kufuatia kuanguka kwa Goma. Ushahidi mpya umepatikana kuhusiana na shambulio hilo kubwa linalopangwa na DRC dhidi ya Rwanda, alisema na kuongeza kwamba Kinshasa na washirika wake walikuwa wamehifadhi silaha ndani na karibu na uwanja wa ndege wa Goma. Hadi tulipokuwa tukiandaa ripoti hii hakukuwa na majibu ya moja kwa moja kutoka kwa maafisa wa serikali ya DRC. Wakati huo huo, mkuu wa shirika la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa Volker Turk amesema leo Ijumaa kwamba amesikitishwa mno na mzozo unaozidi kuongezeka mashariki mwa Kongo, akiwataka wale wote wenye ushawishi na wadau kusaidia kusitisha ghasia na kuonya juu ya hatari ambayo inaweza kuenea nje ya mipaka ya nchi hiyo. Kwingineko, Israeli imesema imeanza maandalizi ya mpango wa kuondoka kwa Wapalestina huko Gaza licha ya jumuiya ya kimataifa kukataa mpango wa Rais Donald Trump wa Marekani wa kuondoa wakazi hao. Misri imeanzisha msukumo wa kidiplomasia bila kutangaza rasmi kupinga pendekezo hilo, ikionya kwamba litaweka makubaliano yake ya amani na Israeli hatarini, maafisa wamesema. Utawala wa Trump tayari umefafanua pendekezo la awali la rais huyo kuwataka Wapalestina wahamie katika nchi jirani kama Misri na Jordan na kusema kwamba uhamisho wa Wapalestina utakuwa wa muda mfupi. Maafisa wa Marekani wametoa maelezo machache juu ya jinsi au ni wakati upi mpango huo utatekelezwa. Katika ujumbe kwenye mtandao wa kijamii hapo jana Alhamisi, Rais Trump alisema Israeli itakabidhi Gaza kwa Marekani baada ya vita hivyo na kwamba hakuna wanajeshi wa Marekani watakaohitajika kwa mpango huo wa kujenga upya eneo hilo. Wapalestina wamepinga vikali pendekezo la Trump wakihofia kuwa Israeli haitawaruhusu wakimbizi kurejea. Misri nayo imeonya kuwa kufukuzwa kwa Wapalestina kutavuruga amani katika eneo hilo. Utawala wa Trump umewasilisha mpango wa kupunguza wafanyakazi ulimwenguni kote kwenye miradi inayopokea misaada kutoka Marekani kama sehemu ya kulivunja shirika la maendeleo ya kimataifa la Marekani USAID na kusalia na takriban wafanyakazi 300 pekee. Shirika hilo limewaajiri maelfu ya wafanyakazi. Jana Alhamisi, vyama vya wafanyakazi wa Marekani wa serikali kuu viliwasilisha kesi mahakamani kuitaka kusitisha mpango wa kufungwa kwa shirika hilo, vikisema kwamba Rais Donald Trump hana mamlaka ya kuvunja idara ambayo iliundwa kupitia sheria ya bunge. Wafanyakazi wawili wa sasa wa USAID na maafisa wengine wakuu wa zamani wa shirika hilo wameeleza shirika la habari la Associated Press kuhusu mpango huo wa serikali ya Trump uliowasilishwa kwa maafisa wakuu waliosalia kwenye shirika hilo. Wao walizungumza kwa sharti la kutotajwa majina kutokana na agizo la utawala wa Trump ambalo linawazuia wafanyakazi wa shirika hilo kuzungumza na mtu yeyote kuhusu mipango hiyo. Unaendelea kusikiliza habari hizi zikikujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington. Maafisa wanane wa wizara ya fedha ya Uganda wamefunguliwa mashtaka mahakamani kwa tuhuma za rushwa, ulaghai wa kielektroniki na utakatishaji wa fedha kutokana na tukio la udukuzi kwenye mifumo ya benki kuu.
na kusababisha hasara ya takriban dola milioni 21, nyaraka za mahakama zimeonyesha. Udukuzi huo unadaiwa kufanyika mwaka jana na ulihusisha kuelekeza malipo kutoka kwa walengwa wanaostahili kwenda kwa watu tofauti, kulingana na mashtaka yaliyosomwa katika mahakama moja mjini Kampala. Kesi hiyo ilihusisha wizi wa karibu dola za Marekani milioni 16. Kusitishwa ghafla kwa misaada ya Marekani kwa miradi ya kupambana na malaria kunafanyika wakati ambapo aina mpya ya ugonjwa huo inaendelea kuonekana barani Afrika na huenda hatua hiyo ikawa na athari mbaya zaidi. Mkuu wa shirika moja la kimataifa lisilo la serikali ameliambia shirika la habari la AFP. Serikali ya Marekani imekuwa ikitoa takriban asilimia 40 ya ufadhili kila mwaka duniani kote kwa ajili ya kudhibiti na kufanyia utafiti ugonjwa huo unaosababisha zaidi ya vifo 600,000 kutokana na visa vipatavyo milioni 250 kila mwaka, hasa barani Afrika. Ufadhili huo hadi sasa wa hadi bilioni 1 kwa mwaka sasa umesitishwa kwa sehemu ya mpango kama sehemu ya mpango wa Rais Donald Trump wa kutaka misaada ikatwe ya Marekani kwenda katika nchi za nje. Na kiongozi mkuu wa kidini wa Iran amesema leo kwamba kufanya mazungumzo na Marekani si jambo la busara au heshima, baada ya Rais Donald Trump kuashiria uwezekano wa mazungumzo ya nyuklia na Teheran.
Ni Live Talk ambapo hii leo tunazungumzia hali ya mzozo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambapo kwa wiki hii masuala mengi tu yamejitokeza ikiwemo kutangazwa kusitisha mapigano kwa M23 licha ya ripoti kuwepo kwamba hali hiyo inawezekana haikufanyika kama ilivyotangazwa. Lakini wakati hayo yakiendelea, kundi hilo vilevile limetangaza uongozi wake wa mji wa Goma ambalo linaendelea kushikilia. Kubwa zaidi ni kuelekea kwa mkutano mwishoni mwa juma ambapo wakuu wa nchi kutoka Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC na wale wa Afrika Mashariki wanakutana jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kuzungumzia mzozo unaoendelea mashariki mwa DRC. Mkutano huu ambao umethibitishwa na Rais wa Kenya Dr. William Ruto ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki unafanyika siku kadhaa kupita toka viongozi wa jumuiya hiyo kwa nyakati tofauti wakubaliane kufanya mkutano wa pamoja. Katika mkutano huu, kile ambacho kinatarajiwa kuonekana ni kukutana kwa Rais wa Rwanda Paul Kagame na mwenzake wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi, na endapo viongozi hao wawili watafanya hivyo, yani kukutana Dar es Salaam, itakuwa ni mara ya kwanza kukutana ana kwa ana tangu kundi la M23 lichukue mji wa Goma. Marais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, wa nchi ya Uganda Yoweri Museveni na Somalia Hassan Sheikh Mohamud pamoja na Watanzania kama mwenyeji Samia Suluhu Hassan wanatarajia kuwepo katika mkutano huu kuzungumza kile ambacho wanakiona kinastahiki kuendeleza katika kufanikisha hali inakuwa tulivu. Mawaziri wa Jumuiya za Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC na Afrika Mashariki wamekutana leo jijini Dar es Salaam katika kuangazia namna ya kufanikisha utulivu wa mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.